Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye baada ya ligi nyingi kumalizika barani Afrika, siku ya leo tumeweza kulishuhudia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza ratiba rasmi kuelekea katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Na tuliweza kushuhudia Jumamosi iliyopita tuliweza kushuhudia timu ya soka ya Al Ahly waliweza kutwaa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea kule South Africa, na waliweza kushinda bao 3-0. Lakini tukiachana ligi hiyo ambayo imeweza kumalizika, tuweza kushuhudia Simba Sports Club wakiwa ni wawakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania waliweza kufanya poa. Tumeweza kumshuhudia mchezaji Clatous Chama Triple C Mwamba wa Lusaka ameweza kuingia katika kikosi bora cha CAF kwa mwaka huu 2020 2021. Lakini kwa upande mwingine ifahamike sasa inakuja ligi mpya, ligi ya mabingwa barani Afrika. Na katika upande wa Tanzania tumeweza kupata bahati ya kutoa vilabu vinne ambavyo vitakwenda kutuwakilisha katika ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Tukiongelea vilabu hivyo basi ni Simba Sports Club ambao wameweza kutoa ubingwa wa Vodacom Premier League, wao watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na Yanga watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Azam pamoja na Biashara baada ya kumaliza nafasi ya 3 na 4 katika msimamo wa Vodacom Premier League, wao watakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Ni matumaini yangu timu zote nne kutoka Tanzania zitaanza kujiandaa mapema ili kusiwe na kukurupuka kurupuka katika michuano hii, kwa sababu tunaona Tanzania inafanya vizuri na ligi yetu imeweza kuwa bora barani Afrika, imeweza kukamata nafasi ya 10 na nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika katika nchi zaidi ya 50. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni ligi bora, ligi nzuri sana. Sasa tumeweza kushuhudia siku ya leo imeweza kutoka ratiba rasmi kuelekea katika mashindano haya. Ngoja tukutajie ratiba ili mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media uweze kuifahamu. Sasa fahamu kutakuwa na mtoano raundi ya kwanza ambapo kutakuwa kuna mechi ya nyumbani na ugenini. Mechi ya kwanza itachezwa tarehe 10 mpaka 12 mwezi wa 9, na hapo marudiano itakuwa ni wiki inayofuatia, yani tarehe 17 mpaka 19 mwezi Septemba 2021. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tunaenda kushuhudia ligi kuu Tanzania bara inakwenda kuanza mwezi wa 9. Kwa hiyo itaanza ligi kuu bila kusahau ligi ya mabingwa na yenyewe itakuwepo karibu hapo hapo mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaona mechi za kwanza zitaanza kuchezwa tarehe 10 ama mpaka 12 kwa mwezi wa 9. Lakini mechi za pili za baada kama timu ikifanikiwa kwenda next round, mechi za pili basi zitachezwa kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka tarehe 15 mpaka 17 mwezi Oktoba mwaka huu 2021, na marudiano itakuwa ni tarehe 22 mpaka 24 mwezi Oktoba 2021. Lakini baada ya hapo tutakwenda kushuhudia hatua ya makundi, na makundi yataanza kuchezeka kuanzia tarehe 11 mpaka 12 Februari 2022 na yatamalizika tarehe 1 mpaka tarehe 3 Aprili 2022. Kwa hiyo tunaona yatatumia zaidi ya miezi kadhaa hapo, yatatumia kama miezi miwili kuchezeka kwa hatua hii ya makundi. Lakini ifahamike hatua ya robo finali itachezeka tarehe 15 mpaka 17 mwezi Aprili, hapa tukiwa tunaongelea mwaka 2022. Lakini fahamu marudiano ya robo finali hiyo yatafanyika, yani yatachezeka baada ya wiki moja, ambapo itakuwa ni tarehe 22 mpaka 24 mwezi Aprili 2022. Lakini kama iwapo timu zitafanikiwa kufuzu, basi hatua ya nusu finali mechi ya kwanza itachezwa tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi Mei 2022 na marudiano itakuwa ni tarehe 13 mpaka 15 mwezi Mei 2021, na fainali itachezwa tarehe 22 mpaka tarehe 29, yani katika tarehe hizo watachagua tarehe 1 ya mwezi huo wa 5 2022, fainali ndipo itakapofanyika. Lakini cha msingi tu ni kwamba tunakujuza mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, tumeweza kupitisha timu nne katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Cha msingi tu timu ambazo zimeweza kufuzu inabidi zianze kujitayarisha mapema, kwa sababu ukiangalia wanakwenda kushiriki ligi kubwa, ligi ya mabingwa, wataweza kuvuna pesa nyingi, bila kusahau wataweza kujitengenezea brandi. Kwa hiyo inabidi Wajipange mapema waweze kwenda kufanya vizuri katika mashindano hayo na waweze kuwakilisha nchi ya Tanzania kama Simba walivyowakilisha mwaka huu. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuziambia zile timu nne ambazo zinakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika? Dondosha neno hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.